Nisikilize, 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 nisikilize. Mungu ameahidi kujibu maombi yako. Nasema tena, Mungu ameahidi kujibu maombi yako. Nasema tena, Mungu ameahidi kujibu maombi yako. Ahadi mojawapo ya Mungu ni kwamba Mungu ameahidi kujibu maombi yako. Ametamka kwa maneno yake kabisa ya kwamba yeye Mungu aliye hai anatamka kwa kinywa chake mwenyewe kwamba anakuahidi ya kwamba atajibu maombi yako. Haleluya. Angalia katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 33 na mstari wa 3. Haleluya. Yeremia 33 na ule mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Mungu anakuahidi, Mungu ananiahidi, anasema Michael, haleluya, Pearson, Abela, Dalu, Veronica, hey, Veronica wa pili, haleluya, Mrs. Abela, niite nami nitakuitikia, hey, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mungu anasema na wewe mtoto wangu umeketi kwenye hicho kiti, mazingira yako ni magumu, wamekusema sana, hata unashindwa kusafiri tena kwenda kwa ndugu zako kwa sababu unaogopa maneno watakayokusemea wewe. Una sababu tena, maana wanasema wewe umefilisika, wanasema umeishiwa wewe, wanasema wewe mlokole, mlokole una kitu. Natangaza leo Mungu amekuahidi, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sema amen. Katika kitabu cha Injili ya Yohana, niombe kale katika Mathayo kwanza, Mathayo sura ile ya 7 na ule mstari wa 8, anasema maneno haya, haleluya, anatoa ahadi yake juu ya maisha yako, haleluya, ya kwamba yeye ni Mungu anayejibu maombi. Yeye ni Mungu anayejibu maombi. Mathayo 7 mstari wa 8 anasema, kwa maana kila aombaye hupokea, kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Come on. Mungu anasema anakuahidi wewe, haleluya, haleluya, kwamba ukiomba, ukiita, anaitika na anajibu. Haleluya. Nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni. Haleluya. Nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonesha wokovu wangu, wokovu wangu, wokovu wangu, wokovu wangu, wokovu wangu. Hey! Mungu ameahidi, ukimwita, ukimwita atakuitikia. Anasema ya kwamba atakuwa na wewe taabuni, na ndio maana anasema kwenye lile neno la Mungu, hata upitapo kwenye bonde la uvuli wa mauti, anasema ya kwamba hatokuacha, yuko pamoja na wewe. Hata ukipita kwenye moto, kwenye maji mengi, anasema hutogharikika, yeye yupo atakaye kuokoa. Sijui unapita kwenye changamoto gani, sielewi, lakini kwa neno hili nataka upokee kitu kingine cha tofauti, ya kwamba changamoto yako imeshashughulikiwa na Bwana. Kuanzia sasa, unachotakiwa wewe ni kuangalia na kuikamata ahadi ya Bwana na kutembea nayo. Mungu tayari ameshaamua na amekubali kushughulika na changamoto yako, na kama amekubali, atake asitake, lazima aachie, lazima aachie, lazima aachie, lazima aachie.
Nasema lazima aachie. Haleluya. Hebu nimalize kwa kukupa mfano mmoja ambao unanibariki sana katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 na ule mstari wa 17. Yakobo 5:17, neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 17. Nataka nikupe kidogo mfano mmoja wa mtu ambaye alimuomba Mungu na Mungu kisha akamjibu kwenda kwa nguvu kabisa. Haleluya. Biblia inasema katika Yakobo 5 mstari wa 17, Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu, haleluya, mwenye tabia moja na sisi na mimi na wewe, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Haleluya, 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 haleluya. Hebu angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Twende chini pale mpaka mstari ule wa 41. Nisoe kisa hiki vizuri kidogo, alafu nikuombe kile cha kufanya wakati huu sasa. Haleluya. Biblia inasema katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 41, Biblia inasema naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti, haleluya, ya mvua tele, pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, na Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Mstari wa 43, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara 7. Sema mara 7. Sema tena mara 7. Haleluya. Mstari wa 44 anasema ikawa mara ya saba, mara ya saba, tazama wingu likatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu, kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. 45 ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuliingia Yezreeli. Nataka uangalie kitu kinachoitwa imani ya kukamata ahadi. Ukiikamata ahadi, kinachofuata amini hiyo ahadi, amini hiyo ahadi ya kwamba hii ni Mungu amesema, na kama Mungu amesema lazima itimie, lazima itimie. Tembea na hiyo ahadi. Biblia inasema ya kwamba Eliya alipopokea ile ahadi, Biblia inasema akapanda juu ya mlima. Biblia inasema akaanguka mara ya kwanza magotini, akapiga, akamuita Mungu, akamuita Mungu, hakuna majibu. Akapiga mara ya pili, akamuita Mungu, hakuna majibu. Akapiga tena mara ya tatu, akaita tena, akamuita, hakuna kitu. Akapiga mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Biblia inasema mbingu zikaachia mvua, na mvua ilikuwa si ya kawaida. Haleluya, ikapiga mvua. Lakini ukisoma kwenye Yakobo anasema vile ya kwamba mwanzo alipiga maombi, mbingu zikafunga, hakuna mvua ndani ya miaka 3.5. Akaja tena wakati baada ya miaka kupita, akapiga maombi tena, mbingu ikafunguka. Maana yake nini? Kuna neno Eliya alipewa na Bwana ambalo ndio alilisimamia. Eliya hakufanya kutoka hewani. Kuna ahadi ambayo Mungu amempatia, ndio maana ikampa ujasiri wa kusimama katika hiyo ahadi.
Kumuita Mungu na Mungu akajibu yale maombi. Nataka nikwambie kitu kimoja, nataka ukamate ahadi yako. Angalia kwenye Biblia yako vizuri, changamoto gani unaipitia, alafu kamata ahadi sasa. Shika hiyo ahadi sawa sawa na vile Mungu anasema, ikamate hiyo ahadi, alafu utaona leo nini Mungu anafanya kwenye maisha yako. Naomba usimame juu kwa miguu yako. Simama juu. Simama juu. Simama, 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 simama. Simama. Simama, simama, simama. Hallelujah. Yes. Nakupa dakika 5. Kamata ahadi yako. Chukua Biblia yako, tafuta ahadi yako, ukamate hiyo ahadi. Na ikumbuka, nimekwambia tunaenda nayo hiyo mpaka tarehe 31 mwezi huu wa 3 tunaenda kumaliza. Ndani ya hizo siku 5 hizo lazima upokee muujiza wako. Kamata ahadi yako, kamata ahadi yako. Mimi hapa ninakwenda kuomba kulingana na ahadi ulionayo. Haleluya. Kwa hiyo tafuta ahadi, tafuta ahadi ya Mungu kwenye Biblia. Kamata ahadi yako.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa.
Yes, Lord. Nimekupa muda wa kuangalia ahadi yako. Tafuta ahadi, tafuta ahadi, tafuta ahadi.
Unaweza Yesu, unaweza Unaweza, unaweza, unaweza. Baba, makubwa na magumu, Yesu, Yesu, unaweza, unaweza, unaweza.
Rudi kwenye kiti chako taratibu. Rudi kwenye kiti chako taratibu. Inua mikono yako yote miwili, na kama umeketi simama juu. Jesus. Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninakushukuru Mfalme, sante kwa ajili ya uwepo wako, sante kwa ajili ya ahadi ambayo Mungu unaiangalia sasa Mfalme, ili upate kuikamilisha. Baba, ninamleta kila mmoja mbele zako Mfalme, na Baba yangu uliye mbinguni, kama ulivyoniahidi Mfalme, ninaomba sasa kila mmoja Mfalme, sawasawa na ahadi aliyeikamata, sawasawa na haja ya moyo wake, ninaomba Mungu ukamtendee katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hapo ulipo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ayapokea muujiza wako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Funga macho pale ulipo, funga macho kwa dakika mbili, tulia, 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 tulia. Yes. Jesus. Nimesema tulia pale ulipo. Tulia kwa sekunde chache tu. Nipe dakika moja, dakika mbili tu. Funga macho yako, tulia mbele za Mungu. Funga macho yako, tulia. Baba, katika jina la Yesu, wakati ni huu sasa Mfalme, tunapokwenda kumaliza, ninaomba Mungu na wewe ukakamilishe ule muujiza. Kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa Bwana, sawa sawa na nyumba na maisha yao, Mungu wangu uliye hai, ninaomba kamilisha muujiza ule, kamilisha muujiza ule, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme